Opiyo Wandayi ameweza ku abduct Francis Awino na magoon ambao waliweza kujitambulisha ni kupigwa na kuvamiwa na magoon ambao waliweza kujitambulisha ni kwamba wao wametumwa na Wandayi. Wameweza kutumia magoon, wameweza kutumia majambazi. Ukiona pale waliweza ku abduct Francis Awino, amegongwa vibaya sana, ameweza kupasuliwa kichwa, sura yake imeweza kuharibia. Ati kisa na maana anasema ukweli. Hao magoon wameweza kumuumiza, lakini sisi kama wanahabari, kumbuka wanahabari wetu pia waliweza kuumizwa na kugongwa na kuibiwa vifaa vyao, na tunataka CS, huyu CS ajitokeze na aweze kujiuzulu kwa sababu ameweza kukiuka haki. Anasemanga freedom of expression. Karibu sana ndani ya CMN Media. Sad news ambazo zinafika katika meza yetu ni kwamba president former wa bunge la Jeevanjee na mwenyekiti wa mtetezi aliweza jana kupigwa na kuvamiwa na magoon ambao waliweza kujitambulisha ni kwamba wao wametumwa na Wandayi. Kumbuka kwamba kumekuwa na saga ya ufisadi katika hiyo wizara na CS Opiyo Wandayi ameweza kuhusishwa moja kwa moja. Kwa hivyo Francis Awino alikuwa ameitisha press pale Chester House kudemanda. Unajua kwamba Francis Awino anatetea haki za Wakenya wanyonge. Francis Awino ambaye anajua kwamba yeye kazi yake ni kuelimisha jamii na kuambia kwamba kuna kitu kimepotea hapa. Ukiona kwamba alitoa press akisema kwamba kuna mabilioni yamepotea na kwa sasa hivi Opiyo Wandayi ameweza kununua jumba la zaidi ya shilingi milioni 60 kule Karen. Yaani kwamba ameweza tu kuchipuka na kuwa katika, unasema katika kundi la bilionea, lakini yule kulingana na magoons, si taarifa zetu, tulikuwa kwenye press pale wakisema kwamba CS ni kitu kubwa sana. CS ni kiti ambacho hawezi kubali Wandayi atolewe pale. Kwa hivyo basi tulikuwa pale Chester House, kuna wanahabari kadha wa kadha, simu zao zilichukuliwa, lakini si jambo. Tukaenda kufanyia press pale pengine ambapo magoons hawezi kuingia. Akaongea, tutawekea video hapo mtaona Francis Awino akaongea, mtetezi wakaongea, wakaweza kutoa ushahidi wao badala ya PS ama huyo, badala ya PS na CS waweze kujitokeza, waweze kujibu right of reply, wameweza kutumia magoon, wameweza kutumia majambazi. Ukiona pale waliweza ku abduct Francis Awino, amegongwa vibaya sana, ameweza kupasuliwa kichwa, sura yake imeweza kuharibia. Ati kisa na maana anasema ukweli, kisa na maana anatetea haki ya Mkenya wa kawaida, kisa na maana anatetea ushuru ambao unatolewa na wanabiashara kote. Kumbuka, unajua hizi fedha ambazo zinatumika kuibiwa si za mtu mmoja, zimetoka tu kwa akaunti moja. Kuna mama mboga pale, kuna mtu anauza, kuna muhindi pale, yani kila mtu, kila kona nchi imechangia ushuru ambayo huyu CS Wandayi anaweza kuiba na kuweza kufanyia kujenga majumba ya kifahari. Alafu tukipata watetezi kama Francis Awino ambaye anaelimisha Mkenya, anaambia Mkenya kwamba hii docket ya energy inafaa ikuletee stima, hii docket ya energy inafaa ipunguze mafuta, kwa sababu saa hii unajua wameleta kasumba ati kuna vita Iran, mafuta nchini Kenya yataenda bei juu. Lakini Francis Awino anaambia Mkenya, Kenya inachukua mafuta kiwango kikubwa. Kama mafuta ambayo yanatumika sasa hivi yachukuliwa kama Disemba, itafika karibu mwezi wa 6, na mafuta hayawezi panda tu bei sasa hivi, na kuna ufisadi unafanyika. Tumeona kwamba kuna visa vingi ambavyo huyu Francis Awino ameweza kufichua na kuelimisha Wakenya, na visa hivyo vimeweza kusaidia. Kwa hivyo hao magoon wameweza kumuumiza, lakini sisi kama wanahabari, kumbuka wanahabari wetu pia waliweza kuumizwa na kugongwa na kuibiwa vifaa vyao, na tunataka CS, huyu CS ajitokeze na aweze kujiuzulu kwa sababu hiyo ameweza kukiuka haki. Anasemanga freedom of expression, kwa sababu alikuwa anajiexpress na pia ingeweza kujiexpress either of writing in a formal of writing ama kuitisha press kama Francis Awino aliitisha aseme kwamba mimi sijaiba pesa namna ina, lakini yeye aliweza kutumia magoon, aliweza kutumia majambazi kusema kwamba you want to silence the media and you want to silence people who defend human rights. Sisi kama wanahabari kama CMN Media na kujiunga na wanahabari wengine wote tunasema kwamba CS Wandayi ulifanya kitendo ambacho si cha kweli, cha kuhuzunisha. You didn't act like a CS, you acted like a goon and you're a CS. So people are demanding you resign from that docket. People are demanding accountability. You cannot sabotage Kenyans, all of them. Unajua karne hii, unajua mambo yako wazi. Pesa zikipotea, kuna whistleblowers washatoa kitambo, hizi pesa zilienda mahali fulani, lakini wewe unatumia njia mbadala, unasema shortcut to silence people. But in this generation, in this era, you can't do like that, CS. You can't do like that. Kwa hivyo we are demanding a place from you and we are demanding a resignation letter from you because you wanted to end the life of Francis Awino. Kumbuka sasa hivi Francis Awino yuko hospitalini, tutakuwa tukimtembelea tuone hali yake inaendelea vipi. Kwa hivyo watazamaji wetu na Kenya mzima, abroad, Francis Awino yuko hospitalini courtesy of goons of Wandayi CS ambaye anasema kwamba haizi tolewa nyama kwa mdomo. Unajua yeye ni simba, lakini Francis Awino amesema kwamba nyama hiyo hajapata kwa halali, nyama hiyo hajaiwinda kwa halali, amewinda mifuko ya Wakenya, amewinda uchumi wa Kenya. Kwa hivyo basi tukiungana kwa kauli moja, CS Opiyo Wandayi must resign and goonism in Kenya is not allowed. Everyone ako allowed freedom of expression. Kama mtu amekukosea, you can go in court useme kama defamation, but meaning that huyu mtetezi Afrika alikuwa right, kwa sababu attacking him unasema kwamba you want to silence him and you don't want that information to be aired out. Anything that happened to Francis Awino, you will be responsible. Kumbuka Francis Awino, apart from kufanya kazi utetezi, ako na familia yake, mbona uweze kuchukua uhai wake? Hivyo basi tunakemea kitendo hicho na kukemea zaidi na zaidi, na kwamba tunataka asasi za usalama, DCI, polisi iweze kuchukulia maguni hao hatua kubwa pamoja na CS Opiyo Wandayi. Asanteni sana. Tutakuwa tukuletea habari hizi jinsi zinavyochipuka. This is CMN Media.